Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia ndugu zangu katika imani, katika siku ya jana alhamdulillah, bila shaka nilizungumzia kuhusu dua na mambo ambayo yanatakiwa ndani ya dua. Nikaishia kwanza, nilisema al-khawf. Al-khawf, kuwa na hofu na Allah azza wa jalla, ya kwanza. Ya pili arrajai au arrajau, kuwa ni mtu mwenye kumrejea Allah azza wa jalla. Niliishia hapo kutokana na muda, ili kumpisha Sheikh Juma Tito jana. Sasa muda huu insha Allah nitazungumzia kuhusu atawakkul, niendelezee pale nilipoishia. Atawakkul, Allah anasema wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kwa Allah mtegemee ikiwa nyinyi ni waumini. Ikiwa sisi ni waumini, tutegemee kwa Allah azza wa jalla, tutegemee kwa Allah kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ndiye muweza, ndiye anaweza kila kitu. Na ukijizoesha ukawa ni mtu kila mara, ukajizoesha ukawa ni mtu mwenye kutawakkal kwa Allah kila wakati, kila saa, kila kipindi, kila dakika, kila sekunde, basi jua ufahamu ya kwamba ukiomba dua, dua zako zitakuwa makbuli mbele ya Allah tabaraka wa taala insha Allah. Na lakini pia tumuombe Allah tufikishe katika hiyo dua ya fathul jasad, dua ya kufungua kila aina ya mambo ya shari, dua ya kufungua hasadi, kwa sababu ni silaha hiyo, unakinga ndani ya mwili wako. Wewe ukiomba dua ya fathul jasadi, ukawa mwili wako ukawa na kinga, jua fahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala atakulinda wewe, itakuwa ndio silaha yako, kwa sababu hata waumini silaha yao, nilisema jana, addu'a silahu almu'min, dua ndiyo silaha ya muumini. Muumini wa kweli silaha yake ni dua. Utawakkal kwa Allah, lakini pia huwa ni mtu mwenye kujizoesha kutawakkal kwa Allah. Allah azza wa jalla, ndugu zangu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Huwezi ukawa wewe unatawakkal kwa Allah kila wakati, ikikufika jambo unatawakkal kwa Allah, haiwezekani. Mtu wewe ukawa ni mtu ukiomba dua haikubaliwi. Ukiwa ni mtu mwenye kutawakkal kwa Allah, lazima Allah atakujibia dua zako na atakutosheleza na atakupa kile unachokitaka, unachokihitaji ndani ya maisha yako, ndani ya mfumo wa maisha yako, ndugu zangu. Lakini pia katika hiyo dua ya fathul jasadi, ndani yake itakuwepo dua, lakini pia kuna dawa ikiwemo miti saba hiyo, na kuna dawa ambayo ndani yake hiyo dawa itatiliwa kitu kinachoitwa khilli. Khilli, khilli ni kwa Kiarabu, kwa Kiswahili inaitwa siki. Khilli ni kwa Kiarabu, kwa Kiswahili inaitwa siki, kwa Kiingereza inaitwa vinegar. Ukienda supermarket yoyote, nchi yoyote, uliza tu, jamani, nataka kitu kinachoitwa natural vinegar from American Garden, Natural vinegar from American Garden. Wewe nenda tu supermarket yoyote, nchi yoyote, wilaya yoyote, uliza tu, jua, fahamu ya kwamba utapewa hiyo siki ambayo ni khili, ambayo ni dawa aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema ni'mul idamu al-khilli, kitoweo bora, kitoweo bora ni siki. Akaiombea dua kabisa, Allahumma barik al-khilli, ewe Allah ibariki siki, fa innahu, hakika hiyo siki, idamu al-anbiyai min qabl, ni kitoweo walichokuwa wakitumia manabii kabla yangu. Ndugu zangu katika imani, siki, vinegar, khili ni kitoweo walichokuwa wakitumia manabii kabla ya Mtume Muhammad.